Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 Return of Champion. Wameweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea kwenye nafasi yao. Ukiweza kushuhudia sasa hivi kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara wakiendelea kung'ara kweli kweli. Ukiweza kushuhudia safari hii wanakuambia kwamba wana jambo lao kubwa kweli kweli, huku usajili wakiweza kuufunga kwa Chico Ushindi, ukiweza kushuhudia moja kati ya mastriker wakubwa kabisa kutoka TP Mazembe, nazungumzia DRC ya Congo. Unajua Yanga na Wakongo wako vizuri kweli kweli. Kwa hiyo wameweza kukamilisha usajili huo na wamemtambulisha leo hii kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambao umepigwa kule mjini Tanga dhidi ya Coastal Union, na umeweza kushuhudia Chico Ushindi akiwa kuna jezi ya Yanga safi kabisa, akiweza kutarajiwa kwamba atakuja kuleta mabadiliko kama ilivyo kwa wachezaji wengine. Unazungumzia watu kama kina Saido, watu kama kina Mayele na wengine kibao. Sasa tuachane na hayo. Unafahamu kwamba leo hii kulikuwa na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo muhimu kabisa kwa klabu ya Yanga. Unafahamu shughuli yao, wameweza kufanya jambo lao kubwa leo hii baada ya kuweza kuondoka na alama tatu kwenye uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga, ambapo walikwenda kukaribishwa na timu ya Coastal Union, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa raundi ya 11, ukiweza kushuhudia Yanga akiendeleza ubabe wa kulitafuta kombe la NBC ambalo wameweza kulikosa takriban kama misimu minne. Wakati huo ulikuwa ni Vodacom Premier League, safari hii ni NBC ambayo ina dau kubwa kweli kweli. Unaambiwa zaidi ya mamilioni ya pesa yameweza kuwekezwa kwenye kombe hilo kwa ajili ya mshindi. Kwa hiyo Yanga hataki masihara na jambo lake. Sasa baada ya ushindi huo mnono, unafahamu mbwembwe za yule Bugatti. Hapa nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Yanga, ameweza kutupa kijembe kwa timu zote za ligi kuu Tanzania bara, haijalishi wale ambao wanamiliki yule mwamba wa Lusaka ama watu wengine kama Geita kina nani, hapana, ametupa kwa wote, akiweza kuwaomba pia na TFF waweze kukamilisha jambo lao ambao wameweza kulitaja kwenye haya ambao na kuelezea sasa hivi alichokisema Bwana Haji Manara. Na nukuu kile ambacho alichokisema, anasema kwamba right, kama ingewezekana mapema TFF wangeweza kutupatia kombe letu, kwa sababu naona hakuna timu ambayo inaweza kuizuia Yanga kwenye safari yao ya ubingwa. Ukweli kila mtu amezidi kuuona, sio makolo, sio wakina nani, wote tumeweza kuwakalisha. Kwa hiyo wasitarajie kama tulivyopoteza Mapinduzi tutakuja kupoteza mchezo hata mmoja. Waendelee kupoteza michezo ambao wamekuwa wakiweza kuipotea, lakini nawaambia hata wa Coastal Union walikuja wamekamia mchezo wetu, lakini kilichowakuta ni dozi nzito kutoka kwa Saido pamoja na Mayele ambayo imeweza kutufanikisha kuweza kupata alama tatu muhimu kabisa kwenye uwanja wa Mkwakwani. Watu wengi walijua kwamba Yanga anakwenda kupoteza mchezo huu kutokana na ugumu wa timu ya Coastal. Ni kweli Coastal wako vizuri, lakini Yanga akiwa na jambo lake basi hapana mtu wa kuweza kumzuia. Bwana, hicho ndo alichokisema Bwana Haji Manara baada ya dakika 90 za mchezo kati ya Coastal dhidi ya Yanga. Unadhani nani ataibuka ubingwa kwenye msimu huu? Weka maoni yako kwenye upande wa comment.